Nitashangaa. Na nadhani ndio maana Pastor Mdoke naye amekuja kwa nguvu zake zote. Nitashangaa kama hatutakuwa sehemu ya mahubiri yale, kwa sababu hiyo ndio kazi tuliyoitiwa. Kwa hiyo mimi tu natengeneza njia mapito ya Bwana, lakini ninachotaka kusema ni kwamba jamani, kila mwana ATAPE aliyeko hapa ni vizuri akaona ya kwamba anao wajibu kwenye wale mahubiri yatakayofanyika kule Mwanza. Mahubiri yale bajeti yake naambiwa ni milioni 600 plus, na yanafanyikia CCM Kirumba. Kwa hiyo sisi kama wana ATAPE, ninaomba kutoa wito kwenu nyinyi wajumbe wenzangu ya kwamba saa itakapofika kwamba pengine ama leo ama vyovyote itakavyoamuliwa na uongozi wetu wa kanisa, wana ATAPE mnashiriki namna gani, tuwe tayari kushiriki kwa kutoa mali zetu ili yale mahubiri yafanyike. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, tumemsikia Pastor Kennedy Zefania akizungumzia ya kwamba vitabu ni hubiri toshi, kama nilimuelewa vizuri. Na sasa kuna maeneo ambayo ni mengi. Kuna mwinjilisti wetu mwana ATAPE mwenzetu mmoja ana mzigo kule Loliondo kule. Ana mzigo kule Loliondo kule. Kuna shule 11 ambazo anazisambazia vitabu. Na tunahitaji vitabu vya Pendo Lisilokuwa na Kifani na Sabato ya Kweli ili shule zile za Loliondo zijae vile vitabu. Na vitabu vyenyewe vinavyotajwa wala sio vingi. Kila shule inahitaji vitabu 3,500 tu. Kwa hiyo kwa maana ya vitabu 7,000. Sasa na nina hakika kila mmoja hapa ana uwezo wa kupata vitabu viwili mpaka vitano. Hata katibu wangu hapa ana uwezo. Kwanza ni mwinjilisti. Ninawaomba wajumbe wenzangu ya kwamba huyu mwenzetu tumuunge mkono kwa kumpatia vitabu. Tumuunge mkono kwa kufanya nini? Kwa kumpatia vitabu. Ninaomba na kuwaomba, maana mimi sijui kuhubiri promotion ya vitabu. Anayejua hayo ni Yesu. Mimi kazi yangu ni kuyasema niliyotumwa kusema. Ya kwamba kama wapo watu ambao wanaguswa na hii kazi anayofanya huyu mama mwinjilisti ya kusambaza vitabu katika maeneo yale ambayo ni unentered na ni mwanatape mwenzetu, ni waombe ambao wako tayari kutoa vile vitabu Pendo lisilokuwa na kifani, pendo lililokuwa na nini? Lililokuwa na kifani. Najua mimi nimetoka Mara, Kiswahili ni shida. Mnihurumie Kiswahili cha Mara pamoja na Sabato ya Kweli. Kama wapo ambao wako tayari kushirikiana na huyu mama, kama ndio wito wetu, naomba wasimame. Walio tayari kupatia vitabu kwa ajili ya mama wasimame. Nimepata pale Esther Maki Buyamba yule pale amesimama. Ningeshangaa Mzava asingesimama. Wamesimama. Kuna hebu muje huku watakatifu wa Mungu. Muje huku ili sasa tuandike haya majina. Sogeeni huku watakatifu wa Mungu. Piteni kwa huku, hapa kuna kamera zinazuia, piteni kwa hivi mnaotokea upande huo. Njooni watu wa Mungu. Sasa makatibu wote wako kule. Mchenya, naomba uchukue kalamu na karatasi na wewe ukiwa ni mmoja wale watakaotoa vitabu. Njooni, njooni watakatifu wa Mungu, njooni, njooni, njooni. Kazi ndio yenyewe tuliyoitiwa hii. Njooni. Kuna wimbo unasema kama huwezi kwenda nchi za ngapi? Hebu muimbe huo wimbo basi. Karibuni, karibuni, karibuni. Piteni, piteni hapa, piteni hapa. Basi nimeshauriwa ya kwamba wote tunaokuja kama tuna hela tuziweke hapa juu ya meza tu tunaziona hapa. Maana kuna kapu lililoandaliwa. Weka juu ya meza hapa.
Basically, gharama ya kitabu kimoja ya nchini shilingi 3,500.
Takiwa hapa ni angalau mtu kitabu kimoja. Kwa mtazamo huo ni kwamba hakuna sababu ya kuandika kwa sababu ya kitabu kimoja. If it is possible, wale ambao wana hela tuweke hapa tuondoke, alafu kama kuna wengine wa kuandikwa wataandikwa. Hatuwezi kuwa tunaandika kila kitu. Kwa hiyo kama shilingi vitabu viwili shilingi 7,000, vitabu vitatu 10,000. Au sio jamani? Tuweke tu hapa mara moja tuokoe muda. Yes, ambao hawana au wangependa baadaye kufanya kitu fulani itakuja karatasi. Ambao wanaweza kitabu kimoja wekeni hapa